Anawataka vijana kuwa mstari wa mbele katika kushughulikia maslahi ya wakongwe nchini. Mutahi amesisitiza pana haja ya kuwashughulikia wazee kwa kile amekitaja kuwa kurejesha mkono wa shukrani kwa mchango wao katika ujenzi wa taifa. Usemi wake umeungwa mkono na James Mwangi, mmoja wa wakongwe waliohudhuria sherehe ya kuzaliwa kwa Mary Wanjiku mwenye miaka 88 katika kijiji cha Kaimbaga, kaunti ya Nyandarua.
Mwito wangu ni ya kwamba wakienda huko nyumba, wakienda huko kazi, wasisahau na wazazi, kwa sababu baraka inaanza na nyumbani. Na kitu ya maana ya kwamba ni vizuri kutafuta baraka kwa Mwenyezi Mungu na pia kwa mzazi. Kwa hivyo wakienda wasisahau, na pia wazazi mko na funguo ya kutufungulia baraka, kwa sababu ile mambo tunakutana naye huko nje, majaribu iko juu. Tunafanya empowerment kwa sababu wamama wengi hawana kazi na wengine hawana pesa. Kwa hivyo tunaanza kuwaelimisha maneno ya kutengeneza sabuni ya bar soap, detergent, mafuta na pia ndio wajiinue kimaisha. Na kwa kweli tumeona ya kwamba wakijiinua kimaisha.
Kiwa hivi tutapoteza mambo ile baya, vijana wetu kutoka kwa ile mambo baya na kurudi nyumbani kwa wazazi. Hii ni kitu ya maana sana kwanza kwangu, hata kwa Kenya yetu mzima, kwa sababu vijana wetu wamepotelea huko na huko, lakini wakiwarudia sisi watiruia, tutawaambia vile watakaa. Na hii ni kitu kama Mungu ametuma hii kitu, kwa sababu hata hao ukiwauliza, hakuna mahali mimi nasimama bila kutaja hawa vijana. Na tukirudi kwa mama tutabarikiwa kama vile.